Upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya umeieleza mahakama kuwa mshtakiwa huyo amefanyiwa upasuaji wa kichwa na anahitaji uangalizi maalum nje ya gereza. Kutokana na upasuaji huo, upande huo wa utetezi umeiomba mahakama kumwachia kwa dhamana mshtakiwa huyo hadi hapo upelelezi utakapokamilika. Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Moshi Elbariki Phil, wakili wa utetezi Fridolin Bwemelo ameuomba upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi wa shauri hilo ili washtakiwa hao kwa pamoja waweze kujua hatima yao. Wakili Bwemelo amesema awali upande wa jamhuri ulipoifungua kesi hiyo ulieleza mahakama kuwa upelelezi umekamilika, lakini katika hali isiyo ya kawaida wameendelea kudai kuwa upelelezi haujakamilika, jambo ambalo linacheleweshwa utoaji wa haki kwa washtakiwa hao. Kwa upande wake, Helen Mahuna ameutaka upande wa jamhuri kueleza bayana kama kuna upelelezi mwingine umeanzishwa ama la, kwani hapo awali walielezwa kuwa umekamilika, lakini wanashangaa bado kuanza usikilizwaji wa kesi hiyo. Awali wakili wa jamhuri Sabitina Mcharo ameiomba mahakama hiyo kuahirisha tena kwa madai upelelezi haujakamilika, lakini pia bado hawajapata kibali kutoka kwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP ili kuipa hadhi mahakama hiyo kusikiliza kesi hiyo. Kufuatia kauli za pande zote mbili, hakimu Fili ametaka upelelezi kukamilika mapema, huku akionyesha wasiwasi wake na kutaka kesi hiyo isifikishe mwaka mzima bila kuanzwa usikilizwaji ili kila upande kutambua haki zao. Hakimu Fili ameiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 12 mwaka huu 2022. Recho Kimati, EATV, Kilimanjaro.